Hii inaulizwa mada yenyewe ni ipi dini ya manabii na mitume? Ipi imani sahihi ya manabii na mitume? Ina maana tuelezee manabii waliotangulia, tukijua dini yao tutaangalia kati ya Uislamu na Wakristo ni watu gani waliofuata hiyo dini ya manabii na mitume. Kama itakuwa ni sisi Waislamu tumekosea, tutarudi, na kama ni Wakristo wamekosea, nao warudi katika ile njia ambayo ni ya manabii na mitume, kwa sababu wale ndio wametumwa na Mungu kuja kupatia mwelekeo. Kielelezo ni kwa wale manabii. Kwa hiyo tukishaelewa dini ya manabii, tutaangalia baina yetu
Wakristo au Waislamu, kuna kundi imepotea, kwa sababu haiwezekani dini ziwe mbili duniani. La, dini ni moja na njia ya kwenda kwa Mungu ni moja, lakini hapa kuna imani mbili na
njia mbili. Sasa kuna moja ya kweli, kuna moja si ya kweli. Ili tuitambue, lazima tuangalie hawa manabii walikuwa dini gani, ili tujue ni kundi gani baina yetu imepotea. Kwa hivyo mada nzuri sana, ipi dini ya manabii na mitume? Dini ya Musa, dini ya Ibrahimu, dini ya Isaka, dini ya Yakobo, dini ya Bwana Yesu na manabii wengine walikuwa dini gani? Hii ndio swali ambayo inafaa ijibiwe ili wenye kusikiza wapate faida, kila mtu ajijue mahali alipo. Jambo la kwanza, unapozungumzia njia ipi sahihi ya kwenda kwa Mungu, maana ya dini ni njia. Unapozungumzia dini, maana yake ni njia kwa lugha ya Kiswahili, kwa kuwa dini ni Kiarabu, Kiswahili maana yake ni njia. Mungu anasema ndani ya Qur'an katika sura ya 3 aya yake ni ya 99. Twende haraka haraka, msomaji wangu hapo, najua muda, twende muda, vitabu hizo hujaipitia pitia, jaribu mkono mwepesi.
Aya. Iko mapesa sana. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Inasema hivi.
Ndio, ewe Nabii Muhammad.
Sema. Inasema hivi.
Naam, twende.
3:99. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Ehe, ndio. Kwa hivyo unaposikia njia, maana ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana ya dini Kiarabu, Kiswahili maana yake ni njia. Kwa hivyo haya ndio maana kamili. Kwa hivyo dini maana yake ni njia. Mungu anauliza kwa nini mnazuilia watu na dini, yaani njia ya Mwenyezi Mungu. Sio Qur'ani tu, hata kitabu cha Biblia kinakubali dini maana yake ni njia. Ayubu 6:4, twende.
Kitabu ni cha Ayubu.
Teremka fasta.
Mwalimu ndo naelekea hapo hapo Ayubu.
Ndio. 6:4 kitabu cha Ayubu nasemaje?
Dakika moja tu mwalimu.
Naam.
Aya, nishafika karibu na Zaburi. Ayubu. 6:4 mwalimu.
Naam.
Inasema hivi, kwa kuwa mishale ya huyo 4:6.
Ndio. 4:6.
Samahani mwalimu. Inasema hivi, je, dini yako sio matarajio yako
Biblia hiyo inauliza, je, dini yako sio matarajio yako? Aha.
na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Ndio. Na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia yako. Kwa hivyo ukiwa na dini, kwa mujibu wa Biblia uko na njia ya kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo njia maana yake ni dini, kwa kuwa dini ni lugha Kiarabu. Kwa hiyo tushaelewa tafsiri kamili ya dini, maana yake ni njia ya kwenda kwa Mungu. Vitabu mbili zimekubaliana. Sasa naingia direct kwa mada. Sasa hii dini ya manabii na mitume ilikuwa ni ipi? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu azungumzia hayo 42 aya yake ni ya 13. Hapo ndio naanza mada yangu rasmi, ipi dini ya manabii na mitume? Alafu mwalimu wa Kikristo akija, naomba naye atupe dini ya Musa, dini ya Ibrahimu, dini tupatiwe dini, kila nabii dini yake, ili tuone manabii wote walikuwa dini gani, tuweze kuifuata hiyo. Twende.
Inasema bismillahirrahmanirrahim, amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Naam. Ehe. Ndani ya Qur'ani Mungu atuambia amekupeni sheria ya dini ile ile aliyompatia Nabii Alai Nuhu. Kwa hivyo Nabii Nuhu amepatiwa sheria hiyo hiyo. Swali, Nuhu alipokuwa duniani alikuwa dini gani?
71 Qur'ani aya yake ni ya 26, twende. Naam.
71:26 kitabu cha Qur'ani inasema 71.
Inasemaje? Naam.
Mwalimu nishafika hapo 26.
Naam.
Na Nuhu akazidi kusema
Anasema nini Nabii Nuhu 28?
28 anasema hivi, Mola wangu nighufiria mimi na wazee wangu
Naam. Nisamehe mimi na wazee wangu
na kila anayeingia nyumbani mwangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ndiyo.
hali ya kuwa ni Muislamu.
Kwa hivyo Nabii Nuhu akiwa duniani alikuwa akiutangaza Uislamu, na Qur'ani Mungu atuambia amekupeni sheria hiyo hiyo aliyompatia Nabii Alai Nuhu. Teremka na 43.
Inasema hivi 43 ngapi?
Tulikuwa pale pale 42:13 Qur'ani.
42:13.
Naam.
Narudi tena haraka haraka mwalimu. Inasema hivi 42:13 kitabu cha Qur'an.
Usifunge hapo, na hiyo nimesimamia mada yote.
Aya inasema hivi, amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Naam. Tumeona Nuhu alikuwa ni Muislamu, kautangaza Uislamu, ndio.
na tuliyokufunulia wewe Muhammad
Na aliyefunuliwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad amefunuliwa, alitangaza dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 102. Anasema qul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqa tuqati wa la tamutuna illa wa antum muslimun.
Muslimun.
Piga aya hiyo sura ya 3 ya 102.
Inasema hivi, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyopasa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Naam. Enyi mlioamini, asante. Teremka. Ndiyo. Kwa hivyo dini hiyo akahusiwa Nabii Nuhu, tukaona Nuhu katangaza Uislamu. Tuliokuhusia wewe, ina maana Nabii Muhammad, tunaona Nabii Muhammad anaambia watu wasiondoke duniani ila wamekuwa ni Waislamu. Endelea na 42, 43 hiyo.
42:13.
Ndiyo.
Tunarudi nasema hivi, na tuliyomuhusia Ibrahimu
Na hiyo dini akapatiwa Nabii Allah Ibrahimu. Ibrahimu Mungu amsifia ndani ya Qur'an akisema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Qur'an sura ya 3 aya yake ni ya 67. Teremka.
3:67
Naomba pastor usikize mada kama ilivyokwenda. Yaani hii ndio elimu bora, sio bora elimu. Pastor ukija, tuomba hao manabii wote listi yao tupatie walikuwa ni Wakristo, tuokoke, nitoe kanzu nivae msalaba wa dhahabu. Twende wewe.
inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, Ibrahimu kuwa Myahudi, hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ndio. Teremka. Ibrahimu hakuwa Myahudi. Twende. Wala hakuwa Mkristo. Twende.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Walakin Huyo ni Nabii Ibrahim, piga maelezo yake hapo 68.
Inasema hivi, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Naam. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inaafikiana kabisa
inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
na hiyo dini ya Nabii Muhammad
na hiyo ya Nabii Musa
na hiyo dini ya Nabii Musa.
na Isa ilikuwa vivi hivi.
Kwa hivyo Qur'ani ishatokea wazi, hawa manabii wote walikuja na dini moja. Tumemwona Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, tumemwona Muhammad anaambia watu kuwa Waislamu, tumemwona Nuhu anaambia ni kuwa Waislamu. Maliza aya 13 hiyo.
Inasema hivi, na Musa
Naam. Na Musa alikuwa imani gani? Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84. Teremka.
10:84.
Naam.
Qur'ani inasema hivi 84 inasema Bismillahirrahmanirrahim, na Musa akasema,
Ndiyo. Na Musa kipindi chake akiwa duniani anasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu
ikiwa ninyi kweli mnamkubali Mungu,
basi inasema basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni hiyo Mungu.
kama
Ni nani?
ninyi ni Waislamu kweli.
Ni nani? Ala, kumbe naye Nabii Musa alipokuja kabla kuondoka anawaambia watu mtegemeeni Mungu, lakini dini yenu iwe ni Uislamu. Nabii Aliyobakia, teremka tumalize.
Na Isa,
Hiyo dini ya Isa, hapo ndio kuna kizaazaa. Wakristo ukiwaambia Musa alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, lakini ukimguza Yesu tu ndio umeharibu. Yaani wewe gusa wote tu, lakini ukimguza Yesu tu. Sasa leo nawapatia dini ya Yesu wewe. Yesu alikuwa na dini. Hiyo dini ya Yesu ilikuwa ni gani? Quran sura ya 3 aya yake ni 52, twende.
Suratul Ali Imran 52
Yesu alikuwa na dini. Twende.
inasema hivi 52, lakini Isa
Naam. Ndio. Lakini Bwana Yesu
alipoona ukaidi wao umeshitani, Alisema nani atakuwa msaidizi wangu kuendea katika ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Nini? Wanafunzi wake wakasema sisi
Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Maliza. Tumefanyaje? Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa ni nani?
Waislamu.
Aliyewafundisha Uislamu walikuwa ni nani?
Ni Bwana Yesu.
Sasa nyinyi mkija mupinge hiyo. Quran sura ya 30 aya yake ya 30, sio Rum.
Sura Rum inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Suratul Rum, Mwenyezi Mungu anasema
Naam. Basi Mungu asema basi ndio
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu.
Hilo ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu kaumbia watu.
Yani
Yani
dini hii ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Maliza aya.
Ya Kiislamu inasema hivi, inawafikiana barabara barabara na umbile la binadamu.
Ndio. Inawafikiana barabara. Ndio. Kwa hivyo hii ndio Mungu ameumbia watu. Ndio Mungu asema elekeza uso wako katika dini iliyokamilika. Hii ndiyo umbile ambayo Mwenyezi Mungu kaumbia watu. Kwa hivyo nyinyi wa Kristo, njia yenu ya kwenda kwa Mungu ni hii, hakuna nyingine. Lakini Wakristo kuna kitu walikosa kuelewa. Leo naomba niwasaidie, kwa sababu neno dini au neno njia kwa Wakristo, hapo ndio mahali ambao wanakosea, wanabaki hawana dini na wao wajui kama kwamba hawana dini. Sababu gani? Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, Wakristo walichanganywa na neno hili. Hawakuelewa kwa nini Yesu atumie mimi ndimi njia. Leo nawapatia elimu nyepesi ya primary, kwa sababu tukiwapatia ya university ya Mtoboi, tukiwapatia high school ya Mtoboi, tukiwapatia ya low class kidogo ya primary hapo. Kwa mfano, mwalimu wa class 8 akisimama kwa darasa standard 8 awaambie wanafunzi, jamani, mimi ndio njia ya kwenda form 1. Mwanafunzi kuwa na akili atajua ni kwa nini mwalimu kazungumzia hivyo. Yule tairi hatamuelewa, lakini yule ambaye ni mwerevu anajua la, huyu mwalimu anamaanisha nikiwa makini nipate elimu yake, nimuelewe, nitapita mtihani, nitaenda form 1. Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi, alimaanisha nini? 11:29 kitabu cha Mathayo. Leo nataka kuwasaidia Wakristo wasiendelee kupotea, wapate uongofu kwa mara ya kwanza katika Makadara, kanisa la SDA, muweze kufahamu haki ni Uislamu, na bila Uislamu mnaenda kuungua motoni, mnaenda kuchomeka. Na ukisikia kwenda jikoni si kuchukua chips na chicken, ni kwenda kuungua na moto hamwezani nao, miili yenu kidogo, kilo ndio hiyo ni 60. Twende.
Inasema jitieni nira yangu,
Naam. Yesu asema take my yoke, jitieni nira yangu, Kwa hivyo sisi inafaa tujifunze kwa Bwana Yesu.
mjifunze kwangu.
Kwa hivyo ukishajifunza kwa mwalimu utapata uzima wa milele, atakuelekeza kwenda kwa Mungu. Kwa nini? Kitabu cha Marko 12:14.
12:14.
Yaani hii inaitwa elimu bora, sio bora elimu. Twende.
12:14, kitabu ni cha Marko.
Kwa mara ya kwanza nimemwona Ostadhi Yusuf, lakini anaomba akifunga macho na ameinua mkono mmoja hivi kama pasta. Sasa hii jina Sijaielewa, ubarikiwe sana. Twende Marko 12:14.
Marko inasema hivi, hata walipofika,
Naam. Sasa sikizeni, Yesu kwa nini aseme mimi ndimi njia, kweli na uzima? Kwa nini? Twende.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
Naam. Mwalimu, twajua ya kwamba wewe Bwana Yesu u mtu wa kweli, sio Mungu, u mtu wa kweli, face to face. Wewe hujamuona Yesu, umuite Yesu Mungu. Ule amemuona wewe ni mtu, na alikuwa ni mtu kweli, kwa maana akazaliwa na mtu. Twende.
wala hujali cheo cha mtu,
Wala haujali cheo cha mtu,
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli
Twende. Lakini wewe Yesu katika kweli waifundisha
waifundisha njia ya Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa akifunza njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Na ndani ya vitabu tumeona njia maana yake ni nini?
Dini
Kumbe Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
ya Mungu ambayo ni Uislamu.
Sasa mkija hapa mseme dini ya Mungu ni Kristo, lakini kwa andiko. Unaniangalia. Sio kwambieni kwenu wa Kristo.
Wataka kukimbia hawa jamaa.
Niliama hapo sababu hiyo. Kwa hivyo ishaeleweka kufikia hapo. Kwa nini Waislamu tunakataa kwamba haiwezekani manabii wawe ni Wakristo? Kwa nini? Kwa sababu neno hili Kristo imekuja, ama neno Ukristo imekuja after Jesus. After Jesus. Kwa sababu Yesu ndio akaitwa Yesu Kristo. Wakachukua neno Kristo wakaifanya ndiyo dini, lakini kwa bahati mbaya neno Kristo sio dini. Kristo ni lugha ya Kiyunani, inamaanisha nini? Mfalme, kiongozi, kuhani. Kwa mfano, Mgiriki akija Kenya umwambie Uhuru Muigai Kenyatta ndio rais wa Kenya, kwa lugha yake atamuita Kristo. Kwa nini? Ukurasa wa 282 neno hili Kristo.
Inasema hivi. Itakuwa ni Samueli wa kwanza 2:10, sio mwalimu?
Asante sana. Alafu ya pili ndio nikasema kama Ukristo haiwezi kuwa dini ya Musa na Ibrahimu, kwa maana hao walikuwa kabla Bwana Yesu, haiwezekani. Na neno Kristo ni jina iliyotokana na Bwana Yesu. Kwa hivyo kabla Kristo kulikuwa kuna Ukristo, imeanzia kwa Bwana Yesu hiyo jina. Kama vile Judaism. Judaism imetokana na kabila ambayo mlango Yesu aliozaliwa, mlango wa Yuda. Watu wakachukua Judaism ambayo ni jini ya mtu, ikatengenezwa dini ambayo ingii kwa akili. Kwa hivyo soma andiko kwanza.
Inasema hivi, neno hili Masihi
Naam. Neno hili yenyewe Biblia, sio mimi. Neno hili Masihi kwa Kiebrania
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu, kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani
Kwa lugha ya Wagiriki
ni Kristo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa nabii. Wagiriki wako right kumuita Kristo au mfalme, sio dini. Kwa hivyo mpaka leo mtafute dini. Naambiwa dakika moja imebaki. Quran sura ya 3 aya yake ni ya 19.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
3:16, 3:19.
Ndio.
Suratul Ali Imran.
Twende.
Inasema hivi.
Nini?
Bila shaka, bila shaka, dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi wowote, bila wasiwasi wowote, dini ya haki, dini ya haki ni gani? Haya. Kwa hivyo kwa ajili ya muda nitarudi kwako mwenyekiti.
Haya.
Kwa ajili ya muda narudi kwako, nafikiri nimeeleweka. Mada ndio kama hiyo, na nimeweka kila kitu mahali pake. Wewe tusikie upande wa pili wanatuambia nini.
Haya. Alafu kabla sijampa mwenyekiti mwenza, naomba kina mama kaeni kwa mama wenzenu. Huko nyuma nasikia kuna kina mama huko. Naomba mje katika jukwaa la kina mama wenzenu. Iwe mama Muislamu, mama Mkristo, upande wenu ni kule.
Usichanganyike na wanaume, hiyo ni haramu katika mkutano wa dini na katika vitabu vya Mungu. Asante sana. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mwalimu wangu ameenda vizuri, dakika zake ametumia vizuri, hata alikuwa amebakiza sekunde kama 20 ili amalize. Na sasa hivi nitamkaribisha mwenyekiti mwenza ili kwa haraka haraka aweze kumsimamisha mwalimu wa Kikristo. Tumeshaona mwalimu wa Kiislamu amefikisha mada hiyo vizuri kabisa, ambaye mwalimu huyu wa Kiislamu ni mtoto wa bishop, baba yake bado bishop, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia naye atakuwa Muislamu baba yake. Semeni inshallah. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, maiki ni yako uweze kumkaribisha mwalimu wako wa Kikristo.
Kwanza nataka nishukuru mwalimu upande wa Kiislamu, amepeperusha mada vizuri na amejaribu kujisifia kwamba analeta elimu bora, lakini mimi nimeona ya kwamba kweli amejitahidi angalau kuliko yule tulikuwa naye jana. Mungu akubariki sana. Lakini kawaida anayejitetea kwanza anaweza akaonekana kwamba ana haki, lakini jirani yake akaja akamchunguza polepole, utaona oh, kumbe hana haki. Wacha sasa tumuite mwalimu wetu, mwalimu ambaye tumemuita kwa ajili ya shughuli hii ili aweze kufundisha umma wa Muhammad wajue, je, dini ama njia ya kufikisha watu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Je, ni Uislamu ama ni Ukristo? Karibu mwalimu. Karibu mwalimu. Sasaka maiki, kwani wewe wapenda maiki bwana? Asante.
Haya, kwanza naanza na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi Na Waislamu kwa sababu hawajaweza kupata bahati, maana kuwa Mkristo ni neema.
na kwako pia.
Nitawasalimia kwa salamu inayotumika hapa Pwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza naomba nimpee salamu ndugu yangu Sasaka. Hebu nipe 17 18 kitabu cha Methali.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, Lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Maliza. Inawezekana wale waliosikiliza Sasaka wamefikiria Uislamu ni dini ya Mungu, lakini watakaponisikiliza ndio watajua hakuna dini ya Mungu inayoitwa Uislamu. Kwanza mwenyekiti amemaliza mada. Amemaliza mada kwa sababu amesema wanawake wasikae nyuma ya wanaume. Ati mkutano wa dini ya Mungu wanawake na wanaume hawakai pamoja. Hiyo ni dini badia. Kwa nini? Nehemia 8 mstari wa kwanza. Leo naomba unipe nabii yoyote duniani ambaye aliweka mkutano akaweka wanawake kando, isipokuwa hii yenu hii ya Uislamu. Asoma hiyo. Inasemaje?
Inasema hivi Nehemia 8:1.
8:1. Soma.
Na watu wote wakakusanyika Kama mtu mmoja katika uwanja.
wapi? Kumbe walikuwa katika Soma mstari wa 3.
uwanja. Inasema akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la mji.
Maliza.
Tangu mapambazuko hata adhuhuri. Mbele ya hao wanaume na wanawake.
Kumbe hiyo kiwanja ilikuwa imekusanyika wanaume na nani?
Na wanawake.
Hii yenu ya kugawa wanawake sijui ni gani hii. Hiyo inapatikana kwa Biblia, mahali watu wanaomboleza, sio mahali watu wanafanya ibada ya Mungu. Kwa hivyo hiyo kwanza imewatoa knockout. Dini yenu si original. Sasa kitu cha kwanza nampongeza mwalimu wa Kiislamu, nampongeza sana. Sasaka, ubarikiwe. Ile kitu ambayo nimejua, ile kitu ambayo nimehakikisha mkiwa na ex-pastor, nyinyi wakati mlipokuwa Wakristo mlikuwa wavivu wa kusoma. Kwa hivyo kitu cha kwanza hamkuwa Wakristo wa kweli nyinyi.
Maana hata saa hii vile mnafundisha uongo. Ina maana mpaka wakati mlikuwa Wakristo mlikuwa waongo. Hebu nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 19. Kwanza nyinyi hamkuwa wa kwetu, hata wakati mlikuwa Wakristo mlikuwa waongo. Mpaka saa hii nyinyi ni waongo. Soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19 inasema hivi, Inasema walitoka kwetu,
Ndio. Inasemaje? Hawa Wasasaka na Expasta walitoka kwetu,
lakini hawakuwa wa kwetu.
Hata vile mlikuwa Wakristo hamkuwa Wakristo.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu,
Kama nyinyi mngekuwa Wakristo wa kweli,
wangelikaa pamoja nasi.
Hamngemwacha Yesu muende kwa Muhammad. Endelea.
Inaendelea kusema lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba
kwetu si
wote walio kwetu.
Kama wangekuwa wa kwetu wangekaa nasi, lakini walitoka ili kufunuliwe, sio wote wa kwetu. Kwa hivyo nyinyi mmetimiza unabii, mmetoka kwetu, maana mpaka wakati mlikuwa kwetu hamkuwa wa kwetu, mlikuwa waongo bado. Sasa mada ya leo inazungumzia dini sahihi ya Mungu, dini sahihi, dini ya kweli, njia ya kweli. Na ninakubaliana na SASAKA 100% ya kwamba njia ni dini. Njia ni dini, nakubaliana na SASAKA. Kile ambacho ninaweza nikakataana na yeye, sio dini zote za Mungu, sio njia yote ya Mungu. Kuna njia ya Mungu ya kweli na kuna njia za mauti. Njia za mauti ni nyingi, lakini njia ya kweli ya Mungu ni moja. Na leo Waislamu hapa Makadara mtaijua hiyo njia ya Mungu. Sasa kitu cha kwanza, ninaomba mwalimu wangu
niko,
naomba unisaidie kitabu kinaitwa Methali 16:25. Alafu mimi nashangaa, maana mwalimu wa Kiislamu ametumia Qur'ani kutuambia Nuhu alikuwa Muislamu, akatumia Qur'ani akatuambia Yesu alikuwa Muislamu, akatumia Qur'ani hata wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu, akatumia Qur'ani Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa mimi nasema kwa mujibu wa Qur'ani manabii wote ni Waislamu, lakini nje ya Qur'ani ushahidi huo hauko, hata kwa historia hakuna. Sasa nitakuonyesha kwa nini Qur'ani inadai manabii ni Waislamu. Hiyo ndio jibu nitajibu, na tena nitajibu kabisa. Mwenye atataka kukubali atakubali, mwenye kukataa atakataa. Soma andiko sasa.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, Walakini mwisho wake ni njia za mauti.
Maliza. Unaona, kuna njia inaweza onekana ikiwa sawa, lakini mwisho ni njia ya mauti. Inawezekana leo Waislamu mumeona Uislamu ni njia ya kweli, nyinyi mnaiona hivyo, lakini mwisho itakuwa ni njia ya mauti. Kwa nini? Njia ya kweli na uzima ni moja. Njia ya kweli na uzima ni moja. Hiyo njia ya kweli na uzima ni gani? 14:6 Yohana ameisoma yeye, alafu akafuruga vile anataka yeye.
Yesu akawaambia,
Unafikiri Biblia utasoma kimsikiti? Soma hiyo.
Mimi ndimi njia.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli Unaona, Yesu ni njia, kweli na uzima.
kweli na uzima.
Anaposema Yesu ni njia, hasemi alale hapa tumkanyange tupite juu yake. Njia hiyo ni mafundisho yake. Nakubaliana SASAKA ya kwamba Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Kwa hivyo mafundisho ya Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa hivyo mafundisho ya Uislamu sio njia ya kweli na uzima. Na kama kuna andiko kama hiyo mje mtoe. Hakuna. Hakuna mahali popote Uislamu ni njia ya kweli na uzima, na kama iko mtoe, niwe Muislamu leo. Lakini kuna andiko Yesu ni njia ya kweli na uzima, na SASAKA mwalimu wenu amesema tufuate Yesu. Kwa hivyo tukifuata Yesu mafundisho yake tutafika kwa uzima. Kwa nini? Nisaidie 6:68 kitabu cha Yohana. Na wahurumia sana Waislamu wa Makadara, maana wako kwenye Uislamu njia isiyokuwa ya uzima. Lakini Wakristo wote ninawatolea wasiwasi, wakaya wakiwa Wakristo, maana wanafuata Yesu na mafundisho yake ndiyo ya uzima wa milele. Haleluya.
Mkristo.
Amen.
Soma andiko sasa.
Basi Simoni Petro akamjibu,
Yaani Simoni Petro ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema, anamjibu Yesu, anasemaje?
Bwana, twende kwa nani?
Sisi tutakuacha wewe Yesu, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe Yesu. Kumbe Yesu maneno yake ndio uzima wa Kwa hivyo Yesu ni njia, kweli na Ukifuata Yesu unakuwa kwa njia ya kweli na unakuwa kwa dini ya kweli na Kuja ulete andiko lingine liende kinyume na hiyo.
Wa milele. uzima. uzima, uzima.
Uislamu njia ya kweli na uzima. Kunyeshe mvua ya makunguru hapa Makadara. Sasa hii dini ya Uislamu ya nani? Kwanza nipe Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216. Mimi sikatai Uislamu ni dini, lakini ya Muhammadi, sio ya Mungu. Na ndio naona Uislamu unapatikana kwa kitabu cha Muhammadi, Qur'an. Kama Uislamu ungekuwa ni dini ya Mungu, mungesoma vitabu vingine, mungesoma vitabu vya Ibrahim, mungesoma kitabu cha Daudi, mungesoma Injili ya Yesu. Sasa mnatulazimisha manabii walikuwa Waislamu kwa Qur'an. Kwani manabii wengine walikuwa hawaongei? Qur'ani peke yake tu. Soma hiyo.
Uislamu.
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 Na kama kuna Muislamu ambaye amejadili na ni mwalimu kweli, aje apite hapo. Soma hiyo.
Uislamu.
Uislamu
ni dini iliyoenea duniani.
Na ni kweli imeenea duniani mpaka Makadara iko. Endelea.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Rudia tena.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Rudia tena.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Nabii wa Kiarabu.
Nani?
Muhammad.
Hiyo andiko, hayo maneno hayahitaji kachumbari wala roiko. Ni maneno yanaeleweka. Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad. Kwa hivyo kama Muhammad ndio mwanzilishi wa Uislamu, Muislamu wa kwanza anafaa kuwa mke wake, maana anahitajika asilimishe nyumbani kwake. Chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Muislamu wa kwanza duniani ni mwanamke Bi Khadija. Mtume baada ya kuanzisha dini kamsilimisha mkewe na watoto wake. Kwa hivyo Uislamu ukaanza kwa nyumba ya Muhammad, yeye na mke wake na watoto wake. Alafu mnatuletea, mnatuambia Mungu.
Inasema Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni.
Soma. Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni Ni nani?
ni mwanamke. Mwanamke.
Alafu atatuambia ni Adam. Adam ni mwanamke. Huyo ambaye Muislamu wa kwanza duniani kusilimu ni mwanamke Bi Khadija, baada ya mumewe kuanza dini inaitwa Uislamu. Tunaona leo andiko limetolewa hapa Makadara 3:19 Qur'ani. Waislamu hawana andiko lingine, ni hilo tu. Na hilo andiko sio Mungu anasema, ni Mtume Muhammad anasema, akipigia debe dini yake iwe ya Mungu. Lakini hakuna mahali Mungu amewahi sema Uislamu dini yangu, hakuna. Soma andiko hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Soma.
Bila shaka
Hapa ni Qur'ani inasema bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya haki mbele ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sio Mungu anasema dini ya haki mbele yangu. Ni mwingine namsemea Mungu. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mwenye anasema maneno hayo ni mtume wenu Muhammad. Na tumepata ya kwamba ni yeye akaanzisha Uislamu. Sasa naomba unipe kisa cha Yusufu wakati alipouzwa na ndugu zake. Kinapatikana wapi? Qur'ani 12:19. Kuna kisa cha Yusufu kuuzwa na ndugu zake zamani. Qur'ani kupitia kwa mashehe waliotafsiri Qur'ani. Naomba unisomee hiyo aya na unipe fafanuzi yake.
Inasema hivi.
Soma.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Ndio.
Wakamtuma mteka maji wao. Naye akatumbukiza ndoo yake.
Ndio.
Kupanda ndoo ile, akamwona mtoto.
Unaona, hii ni kisa cha Yusufu alipouzwa na ndugu zake. Sasa naomba unipe fafanuzi ya hiyo aya, maana Qur'ani kila aya iko na sababu nzuri ya hiyo aya, iko na sababu ya kushuka kwa aya. Haya, tupe sababu nzuri yake.
Unaona?
Unaona?
Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Maliza. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu nani?
Aliyokuja nayo Aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Mimi naunganisha hayo maneno mawili na ya Biblia. Qur'ani inasema amekuja nayo Muhammad, Biblia inasema kaanzisha. Sasa watakuja kuja nayo wapi? Kama ni kuja nayo mtuambie alikuja nayo kutoka wapi wakati duniani kulikuwa hakuna Uislamu? Tunaona Muislamu wa kwanza duniani ni mwanamke, mke wake Muhammad, kwa mujibu wa vitabu vya Uislamu. Labda mzivute mzitoe duniani tuzisome. Sasa Naomba kwanza nimalizane na manabii walikuwa Wakristo. Hakuna nabii wa Mungu Muislamu, hakuna. Ni kudanganyana tu, mnadanganyana kutumia hii Qur'ani peke yake hii. Sasa hakuna nabii wa Mungu amewahi kuwa Muislamu. Kwa nini? Nipe Petero wa kwanza 1:10.
Petero wa kwanza 1:10. Inasema hivi katika 1:10 kitabu ni cha Petero wa kwanza.
Ndio.
Katika habari ya wokovu huo,
Biblia inasema katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta.
Hakuna nabii anabaki hapo. Manabii wa Mungu wote mnasema ni 124,000. Manabii 25 ndio mna habari zao na majina yao. Hawa manabii wengine hamjui habari zao, hamuna. Sasa manabii wote wa Mungu except mtume wenu Muhammad, tunaona yeye amesema hivi sasa, wale ambao walikuwa wanatiwa mafuta walikuwa wanaitwa Wakristo, walikuwa wanaitwa Kristo, watiwa mafuta. Kumbe manabii wote watiwa mafuta walikuwa wanaitwa Kristo, maana wametiwa mafuta. Kwa hivyo wote waliokuwa wanawafuata walikuwa Wakristo. Sasa Mtume Muhammad maana hajatiwa mafuta, hajatiwa mafuta, yeye si Kristo. Na ndio naona wafuasi wake wanaitwa Waislamu. Kama Mtume Muhammad angetiwa mafuta na Mungu, wafuasi wake wangekuwa Wakristo. Hiyo mmeza hiyo. Soma andiko hili.
Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema zitakazowafikia nyinyi.
na kuchunguza chunguza, Maliza.
Wakatafuta ni wakati upi
Manabii walitafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani ulioonywa
na wakati wa namna gani ulioonywa
na Roho wa Kristo
na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao, Ndani yao.
aliyekuwa nani? Kumbe manabii walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Sasa manabii wote walikuwa na roho wa Kristo. Huyu Sasaka wakiwa na mwenyekiti wake. Huyu unajua mwenyekiti alisema ati Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa bila baba. Nani alikudanganya? Yesu alikuwa anaitwa mwana wa Mungu bila kuzaliwa, hata kabla hajazaliwa na Mariam. Alitumwa na Mungu akiwa mwana wa Mungu. Wakati alizaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adam. Sasa ataitwaje mwana wa Mungu? Maana Mariam ni Mungu. Anaitwa mwana wa Mungu kwa maana ametoka kwa Mungu. Haitwi mwana wa Mungu kwa sababu ya kuzaliwa na Mariam. Hiyo ujue. Sasa mwalimu wangu, naomba unipe 17:5 Yohana tuulize Yesu. Wewe Yesu ulikuwa lini? Ili tujue manabii wote walikuwa na roho wako. Wewe mwanzo wako upi? Unajua Waislamu wanamjua Yesu kwa kuzaliwa na Mariam. Kujeni tuwafundishe Yesu, hamna habari na yeye.
Inasema Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
Soma. Na sasa Baba, Maliza. kabla Kumbe Yesu alikuwa kabla nini?
Ya ulimwengu kuwako.
Manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Na ukiwa na roho wa Kristo unaitwa nani? Warumi 8 mstari wa 9.
8:9.
Warumi Na mimi ninasema kama ingekubalika, hata kama hiki kiwanja hiki hakitaweza kufanyika mkutano mapema, afadhali tukahama mbele, maana hapa inahitajika kieleweke.
inasema hivi.
Hakuna kuguza maneno ya juu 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 tu. Uganeni Waislamu wote hii Mombasa mpaka kieleweke. Walimu wote waitwe waje, kama wanapatikana Marekani, kama wanapatikana Tanzania waje pa hapa tueleweke. Na kama kuna vitabu zinabaki leteni. Mimi nikuwa Muislamu kwa hoja. Soma andiko hili.
Inasema Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Safi. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
nyinyi hamfuati mwili, bali mwalifuata Roho.
Maliza. Twende.
Lakini mtu awe yoyote, asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, Ukiwa na Roho wa Kristo wewe ni wa nani?
huyo si wake. Wa Kristo.
Ukiwa na Roho wa Kristo wewe ni nani?
Mkristo.
Manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo walikuwa ni Kujeni mvute hiyo.
wa Kristo.
Hiyo andiko liko kwa Biblia na litabaki kwa Biblia mpaka siku ya Kiyama. Manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo. Ukiwa na Roho wa Kristo unaitwa Mkristo. Tunauliza Yesu, wanafunzi wako kabla Mtume Muhammad kuzaliwa, babu yake Muhammad kuzaliwa, kwenye Injili uliyopewa uliwaita wanafunzi wake Waislamu ama uliwaita Wakristo? 9:41 Marko. Ile andiko liliandikwa kabla Mtume Muhammad kuzaliwa. Akujeje tena na Qur'ani aje sema Yesu Muislamu? Naomba leo ipatikane andiko kwa Injili ya Yesu, Yesu ni Muislamu. Mimi leo nimetoa shahada. Waislamu nawahakikishia, simu nisomee tu Qur'ani, Qur'ani, hamna vitabu vingine. Soma andiko hiyo.
Inasema kwa kuwa yoyote
Kwa kuwa Yesu kabla ya Qur'ani kuandikwa, hicho kitabu kilikuwa kinaandikwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa kuwa yoyote
atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
maliza, Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaitwaje?
Wa Kristo.
Alafu hao wanasema tu Waislamu. Wanafunzi wa Yesu na Waislamu wametoana wapi? Wanafunzi wa Yesu na Uislamu wametoana wapi? Wakati Uislamu umeanzishwa, wakati Mtume Muhammad amekuwa nabii, kaanzisha dini inaitwa Uislamu. Sasa Uislamu kwa Yesu muondoe abadan. Na ninaomba leo hata Qur'ani yenyewe na wahoji nayo, niko na dakika mbili. Qur'ani yenyewe na wahoji nayo ipatikane andiko moja. Yesu anasema hivi, nimesilimu. Ipatikane leo. Mimi nakupa wenye walisilimu. Qur'ani 72:14. Majini. Kuanzia leo muhubirie watu hii Mombasa, majini walisilimu ni Waislamu.
Inasema
Sikusema tu manabii. Huyu sasa amepewa dakika 20. Amesema manabii. Kwa nini usituambia majini?
inasema nasi
Hey, nasi. Nani hao wanasema nasi?
majini.
Hiyo aya inaitwa Suratul Jin, ni sura ya majini.
Acha tuanzie aya ya kwanza. Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Ndio. Nani? Hayo ni majini. Sasa majini wanasemaje mstari wa 14?
Nasi kama miongoni mwetu waliosilimu, walisilimu.
Hey. Majini walifanyaje? Sasa kwa nini msituambie majini Waislamu muungane na Yesu? Yesu Muislamu kuna mahali amesilimu? Daudi Muislamu alisilimu wapi? Musa alisilimu wapi? Tuambieni majini ni Waislamu, mke wa mtume ni Muislamu, maana alisilimu. Lakini kutuambia manabii walikuwa Waislamu, dakika 10 zijazo tutapambana. Ninakuachia hapo hapo nikiwa nakugojea dakika 10 zijazo, pawe hapa patashika suruali kushanika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana mwalimu. Unajua unapoongea asalamu alaykum wanafikiria umesilimu. Wewe ni Mkristo, kaa hapo hapo. Asante sana. Kwa hiyo nataka nishukuru mwalimu maana amewakilisha hiyo mada vizuri. Yeye kama jirani mwema amemchunguza Sasaka vizuri na akajua, akaonekana kwamba kweli Sasaka kaongopea. Vitabu ndio vinavyoongea na hiyo ndio mada inasimamishwa. Na nataka niseme ya kwamba nashukuru sana kwa sababu walimu tuko nao. Walimu upande wa Kiislamu wamejaa hapa. Wengine wameitwa kutoka Tanzania, sijui kwa nini hawajaanza kupeperusha mada. Lakini walimu tuko nao wa kutosha. Na kama hawatatosheka basi iteni walimu. Sisi tuko na walimu, hatuna shida. Na kama ni kuita walimu, kama tutaona ya kwamba kuna uhitaji tutaita walimu wengine, lakini tuko sawa na tunaendelea. Nafasi nataka niichukue nimpatie mwenyekiti mwenza ili naye aweze kukaribisha mwalimu wake.
Aya, asante sana, asante sana mwenyekiti mwenza na mwalimu wa Kikristo ameenda vizuri katika dakika zake, hajaongeza, lakini kuna neno ambalo alizungumza kuhusu wanawake kwamba wamechanganyika na wanaume, hiyo ni sawa. Ile kuchanganyika na wanaume katika Uislamu pia tunachanganyika na wanawake na wanaume. Siku ya Idi tunaswali uwanjani, wanawake wanakuwa nyuma na wanaume wanakuwa mbele. Hata katika Biblia andiko lilotoa ni wakati wa Idi, ila tu kwa sababu hatuna muda kujadili hiyo, lakini ukishuka mpaka chini ni wakati wa Idi. Wanawake wakasikiliza hotuba ya shehe mpaka akamaliza, wakaswalisha pamoja na wanaume. Hiyo ni ndani ya Biblia, lakini huko sitaki kuingia. Sasa basi, ametoka mchungaji hapa pasta, ila tu nilichogundua kwamba Ndacha pamoja na walimu wa Kikristo itabidi tuwe na kazi nzito walimu wa Kiislamu kuwafundisha dini na kuwafundisha lugha. Lugha ya Kiswahili inawatatiza sana. Kwa hiyo hapa kuna shida nzito sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana kama mwenyekiti leo, nitamleta mwalimu wangu hapa ambaye ni ex-pastor, alikuwa pastor lakini Mungu akamjalia kutamka kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, akawa Muislamu. Kwa hiyo ex-pastor Ibrahim, hebu tambaa dakika zako 10 kuelimisha watu. Bora elimu sio bora, sio bora elimu, elimu bora. Inshallah, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale waliobahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Kwa dakika moja nataka nimkosoe Ndacha na mwenyekiti.
Mwenyekiti umekazania, oh, mada ya jana afadhali huyu wa leo kuliko ule mada ya jana, kwa sababu niliwanyang'anya Mungu, ndio maana mna matatizo na mimi. Leo Ndacha unaongea na Sasaka mpaka hata amesema inaonekana huyu Ndacha anakuhitaji sana, enda kwa dakika 10, lakini unanitaja mimi. Matatizo yako wapi? Jana nilikunyang'anya Mungu, si usilimu tu. Ulibaki Munguless. Hapa nimemsikiza Ndacha akitoa hapa madai ambayo lazima niyaweke sawa. Nimesema dakika ya kwanza namrekebisha. Waraka wa kwanza Yohana 2:19. Hata mimi nakubali, mimi sikuwa wa kwenu, ningekuwa wa kwenu bado ningekuwa napambana na msalaba paka motoni. Ndio maana nilisilimu. Baba, tuko hapa chini ya msalaba, tunaomba na msalaba ni ambao ikikulwa na mchwa kuangukia utalilia nani? Changamsha mkono msomaji na dakika 10 tu.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Inasema ngapi mwalimu?
2:19.
2:19. Inasema,
alafu turudi kwa dini, kwa sababu nimegundua toka jana. Mimi nimekuwa najaribu kuangalia Ndacha kama ako na mada, kumbe hana mada. Kazi yake mada ni mwalimu aliyesimama, ndio anakuwa mada. Sasaka amefanya, Sasaka alisema, Sasaka this, Sasaka that. Jana ex-pastor this, ex-pastor that. Ni mada yenyewe nothing, zero completely. Alafu kuna watu kwa YouTube yako wanaona kwamba ndo mwalimu huyo ati anaosha Waislamu. Sasa hiyo ndio elimu ya kutuosha. Soma.
Inasema hivi, walitoka kwetu.
Walitoka kwetu,
lakini hawakuwa kwetu.
Asante.
Maana kama angalikuwa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Tulia. Kama tungekuwa wa kwenu tungekaa pamoja nanyi, lakini Qur'an nasemaje? 16:125 Qur'ani
16:125. Inasema hivi 125. Inasema mwalimu, Bismillahirrahmanirrahim. Waite watu.
Hebu nipatie 126 hapo.
26
au ni 625 samani.
625. 625.
Changamsha mkono.
Inasema hivi,
anasema sisi tulikuwa wa kwao. Hatukuwa wa kwao, hata mimi nakubali.
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa wewe unataka sisi tukujibu wewe kama wewe, atio mpaka mnionyeshe wapi Yesu amesilimu. Wewe uliambiwa kuna haja ya kusilimu, na si wote tuzaliwa Waislamu, na wewe ulibatizwa ndio utolewe katika Uislamu uwe kafiri. That's why we don't join Islam. Lakini we revert to Islam. Tunarejea katika imani iliyokuwa yetu ya asili. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni hivyo.
Lakini for you to be a Christian, you don't revert to Christianity. You convert to Christianity. Anything that has been converted inamaanisha imetoka from its original origin ikaenda kwa ile ambayo wameiconvert ifanyike kuwa another fake thing. Kama Ukristo wenyewe ni fake Na kama ingekuwa original angalau Qur'an, Biblia ingeitambua.
kabisa.
Biblia itambui Ukristo. Nyinyi ndio mmekazanisha hapa. Kwa mfano umetoa andiko nasema ikiwa nyinyi ni watu wa Kristo, alafu wewe na msomaji wako mkalazimisha iwe wa Kristo. Ukirudi kwa tafsiri ya Kiingereza inasema if you are the people of Christ, haikusema Christians. Hii kama mnasoma lugha moja ndio matatizo. Soma na zingine. Kama ingekuwa hiyo andiko inaongea kuhusu Christians, then that scripture could exist in the Bible, in the English Bible. Lakini inaongea if you are the people of Christ, kama nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa mfano, if you are the people of Uhuru, hamkui mauhurus, mnakuwa watu wa Uhuru. Hivi vipi?
Alikuwa ajui hiyo.
Alikuwa ajui hiyo, mpaka tumfundishe. Sasa kilichonitoa huko asua, kwa sababu njia ya Uislamu ni njia iliyonyoka. Yuda 4:1-4. Unafikiri hapa tunaenda unavyotaka?
Yuda 1:4.
Madamu wewe mada ni sisi walimu, mimi nitafanya sisi wewe ni mada na mada yenyewe naguza humo humo. Na kujibu na pia nakuguza.
Yuda 1:4 nasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani humo, hii makafiri.
Unaona, Biblia inasema kuna watu huko walijiingiza kwa siri ambao ni makafiri. Nilipogundua kuna makafiri huko, na mimi nikawa mmoja wao, nikatoroka huko.
Nikaamua kuja huku penye kuna imani, sio kwa ukafiri. Kama kuna watu ambao wametajwa kwa Biblia na nguvu kabisa makafiri, lakini siona mahali wametajwa Wakristo kwa nguvu kama wao makafiri. Na tunaambiwa wajiingize kwa siri, na ukafiri wenyewe unaletwa na Rumi 1:20. Lakini kabla tuende hapo 16:125 Qur'ani.
16:125. Inasema 125.
Au nianzie 124.
Inasema 125 inasema hivi mwalimu. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
Tunaambiwa tuwaite watu katika njia ya Mola wetu kwa hekima na mawaidha mema. Na haya, hii ndio msingi ya Qur'ani. Hii ndio njia ya Mola wetu. Sasa ndugu yetu akakuja akasema kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokupitia kwa njia ya Yesu. Akamfanya Yesu mwenyewe ndiyo njia. Hivi Ndacha, kazi yako ni kusoma tu hizi vitabu, alafu usema vitabu za Waislamu na maelezo ya baruani. Biblia uisomi vizuri? Msomaji, Nipatie Luka 20.
nipo. Luka Luka 20 Luka 20:21.
20. 21.
Inasema Luka 20:21. Inasema hivi mwalimu wangu. Tena ikali. Ikisema hivi. Wakamuuliza akisema,
Wakamuuliza Yesu akisema, Mwalimu,
Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo haki.
Kwanza tunaambiwa Yesu alikuwa akisema na kufundisha maneno yaliyokuwa ya haki. Na hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema kuwa ya haki zaidi ya Uislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifundisha maneno ya Uislamu. Ukija ukapinga ni wewe unapinga, but it's written, utafuta. Endelea.
Hiyo kali. Inasema hivi, wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu.
Bali unafundisha njia ya kweli. Njia ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli.
Unasikia? Anafundisha njia ya Mwenyezi Mungu ya kweli. Sasa kama yeye mwenyewe ndiyo njia, wasingemwambia unafundisha njia ya Mwenyezi Mungu ya kweli, wangemwambia unatufundisha habari zako. Leo umetuambia Yesu ndio njia na hiyo njia ndio dini yenu. Na saizi ukienda hapa Huduma Center unataka huduma yote ya serikali, wakikuuliza what is your religion, hautaandika Jesus. Sasa mbona kuja kutudanganya hapa uwanjani? Shasikia Mkristo yote anasema dini yangu ni Yesu?
Hamna kabisa.
Lakini hapa uwanjani mbele ya Waislamu unadanganya. Alafu umekazana kusema si tulipokuwa Wakristo mimi na huyu tulikuwa tunadanganya. Si kama wewe saizi, si unadanganya tu hapa hadharani. Jana umedanganya ati hakuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na hakuna ubatizo bila Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wewe unadanganya hapa mchana, alafu unasema sisi tulikuwa waongo kama wewe. Na tulipoamua kuacha uongo tukaishika haki, ambayo ndio hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe ukawa unasema kwamba Yesu kama njia ya uzima na milele, unataka andiko hata moja Waislamu watapata njia ya uzima na milele. We don't speak your language. The Quran does not speak your language. Iko na njia ya kueleza maneno. 40 40 Qur'ani.
Tena andike kabisa. Hiyo uko hauna. Uandike. Inasema hivi.
Na ujue Ndacha, bado niko kwa microphone testing. Kufikia Alhamisi nitakuwa nimekusilimisha au utakuwa umetoroka inshallah. Hapa bado nakupima, tunaangalia hapa kuna uzito. Nasikia wakisema huyu mwalimu hana hoja, sio ati sina hoja, na kushimbia tu kashimo, ukishaingia ndani ni kufunika. Somaji
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Afanye ubaya, hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
afanyaye ubaya Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Na afanye wema, akiwa ni mwanamume au mwanamke naye
Na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye
ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
naye ni Muislamu, Tunaambiwa Waislamu wataingia peponi, sio motoni.
Peponi.
Wakristo mnangoja kuenda mbinguni na kisha unajua kwamba mbingu na ardhi zote zitapita.
Peponi.
Ikishaondoka mbingu na nyinyi wenyewe mko huko, si mtaanguka? Mnaanguka wapi?
Wataanguka kama maembe.
Na ndio maana unasikianga wakati wa kuzikana wanaweka sanduku alafu wanapigilia misumari, wanasema Mungu muweke mahali pema peponi. Sasa hata akichukua hii sanduku aweke peponi, imepigiliwa msumari, wewe utaishi peponi ukiwa ndani ya sanduku?
Itabidi jamaa aje na nyundo kwanza angoe misumari.
Haya mwalimu, dakika zako naambiwa hapa zimefika kikomo, dakika 10.
Asante sana Ustadhi Ibrahim ex-pastor kwa.
Ujumbe huo. Nadhani kama nilivyosema hapa, ndugu zetu, lazima tutumie kazi hii ya kuwafundisha dini na lugha. Huwezi kusema kwamba manabii wote walikuwa ni Wakristo, sababu neno Kristo maana yake, neno Islam maana yake. Kwa hiyo Islam wanajua kwamba ni amani au kwa kizungu. Kwa hiyo kusema mitume wote walikuwa na amani na hakuna anayepinga hilo, lakini kusema walikuwa ni Wakristo, Kristo maana yake ni mfalme, kuhani au nabii. Kwa hiyo bado hawajatufundisha dini ya mitume na manabii inaitwaje, kwa sababu neno Kristo ni neno la Kigiriki, maana yake ni mfalme, kuhani au nabii. Lakini hayo yote tuachie, wacha niwaachie walimu wangu waweze kufikisha. Wacha nimrudishie mwenyekiti mwenza aweze kumleta mwalimu wake kwa dakika 10. Karibu.
Asante sana mwenyekiti mwenza, na nashukuru sana maana mwalimu ambaye ametoka, mimi kama mwenyekiti nimebobea katika mambo haya, ni kulalamika analalamika. Wasikilizaji, tafadhali tumuhoji vizuri, sababu mimi nasikia ni kulalamika analalamika, afundishi. Kwa hiyo mwalimu, mimi naona wanakulilia sana ya kwamba ikifika Ijumaa utasilimu. Ukisilimu wewe na mimi nakufuata. Ukisilimu wewe tu na mimi nakufuata, na ninajua kwamba kusilimu kwangu na wewe bila hoja hatuwezi. Kwa hivyo huyu mwalimu ambaye ametoka, mimi nataka umfundishe taratibu, na ikiwezekana kufika Ijumaa waitane walimu wote, hata ikiwezekana waite na majini waje wafundishe dini vile inavyotakikana.
Haya, kwanza huyu Ibrahimu anadai ya kwamba mimi ninaposimama nisiongee na yeye ama Sasaka. Kwani najadili na jini? Sinajadili na wewe na Sasaka. Sasa nataka niongee na nani? Alafu kitu kingine ambacho nimeona Ibrahimu hako nacho, kwanza unahitajika ugojee usifiwe, usijisifu wewe. Mimi najua leo umelala na jeraha ya jana. Mimi sitaki kwenda huko. Mwenye alikuwa jana alijua kilichoendelea. Kwa hivyo mimi sitaki kwenda huko. Wacha nirudi kwenye mada. Mada umekuja ukasema mlikuwa wa kwetu, na wakati mlikuwa kwetu hamkuwa wa kwetu. Kwa hivyo mkaenda kwa Uislamu kwa sababu ya Qur'ani 6:126 ya kwamba hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Hapa tunafundisha njia ya kweli ya uzima. Wewe unasema Uislamu ni njia iliyonyooka. Yaani ulienda Uislamu kwa sababu ya kunyooka. Wacha nikupe ingine iliyonyooka uende. 12:15 Methali.
Inasema, njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe.
Inasemaje? Hata hiyo enda. Hata hiyo imenyooka bado. Njia ya mpumbavu imenyooka. Kama ni kunyooka enda hata hiyo. Sisi tunajadili njia ya kweli na uzima, wewe unajadili kunyooka. Wewe balaa sana. Alafu kitu kingine ambacho nimesema, wewe unadai unangojea siku nyingine unisilimishe. Mada ya kunisilimisha ni leo, maana ndio mada ya dini. Jibu hoja zangu unisilimu. Sasa hoja zangu ujibu. Wewe unakuja unaongea vitu zingine na mimi niliongea vitu zingine. Sasa utanisilimishaje? Nimekuuliza hivi katika hoja ya kwamba Yesu kuna mahali amewahi kusilimu. Umetoa? Umekuja ukatoa andiko ya kwamba Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu. Sasa wewe ungetuambia hiyo njia Yesu alikuwa anafundisha ni gani? Mimi nakutolea andiko, Yesu akihubiri alikuwa anaambia watu wafuate nini? 4:19 Mathayo. Haya maandiko unavaa miwani ya bao uone. Soma andiko hiyo.
4:19.
Kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi katika 4:19.
Mathayo.
Akawaambia,
Yesu alikuwa anawaambia Atamfanyaje?
nifuateni. Nifuateni.
Kama Yesu angekuwa Muislamu angeambia watu wafuate Uislamu, lakini Yesu anasema nifuateni. Na mwanafunzi wake ambaye anaitwa Petro, nimekutolea andiko, alisema hivi, twende kwa nani wakati wewe una maneno ya uzima? Nikakwambia mafundisho ya Yesu ndiyo mafundisho yenye uzima. Wale wanafuata Yesu, wewe hautaki waitwe wa Kristo kwa mdomo. Mimi nakupa kwa maandiko, wafuasi wa Yesu wale wanafuata Yesu wanaitwa Wakristo. Qurani 5:47.
5:47.
Tafsiri ya Baruani. Sasa wewe, mimi nadili na wewe kwa maandiko, wewe endelea kuongea maneno kafu. Jana uliulizwa swali, ni nani aliumba?
Za Mwenyezi Mungu kwa maneno ya mdomo. Wewe tunakusoma kwa akili yako, wewe ni Allah ama wewe ni mtume? Toa maandiko hapa, ni maneno ya maandiko. Sasa hapa unapoulizwa swali, hakikisha umejibu kwa kusoma, si maneno tupu. Na ulikuwa na dakika 5, baadaye ujibu swali unajibu na mdomo kavu. Soma hiyo.
Anasema hivi, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Aha. Wahukumu watu wa Injili Nipe commentary yake.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu,
yani watu wa Injili, wa Kristo, Wa Kristo,
watu wa Injili, Hata nani? Wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo,
Wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo.
Yeye hataki waitwe hivyo. Yeye anataka wasiitwe hivyo. Qur'ani yasema wanaitwa hivyo. Sasa kati ya wewe na Qur'ani nani mkweli? Sasa wewe mkweli, Qur'ani inaongea uongo? Sasa mimi najua Qur'ani imesema kweli, wewe muongo. Umesema ulikuwa muongo, uongo hujaacha, bado uko naye bado. Sasa kitu kingine ambaye nimeona yeye ametoa andiko. Ili andiko nilikuwa nimelivunja kwa hoja. Ungekuja ujaribu kutumia andiko lingine ujenge. Nimetoa andiko hivi, kwa mujibu wa Qur'ani manabii wote ni Waislamu. Kwa nini? Mwenye kuanzisha Uislamu ni mwenye Qur'ani. Sasa hiyo hoja hujavunja na unataka nisilimu? Nitasilimu kwa hizo hoja dhaifu? Toa hoja za msingi. Mimi sijakataa kusilimu. Afadhali huyu mzee amenifuata na kitabu akaniambia hii kitabu nitakupa. Mzee leta kitabu mimi nitasoma. Unaona hizi vitabu zote nimesoma nimemaliza. Sijapata andiko moja Uislamu dini ya kweli ya uzima. Sijaona. Kama ningeona andiko kama hiyo ningekuwa nishasilimu. Tafuteni walimu wote muwalete watoe andiko hiyo. Hata Mazinge tulikuwa na yeye mahali pengine Tanzania, akaniomba andiko mimi nikampa. Alikuwa amedai kubatizwa. Andika Biblia Nuru ya Dunia. Biblia Nuru ya Dunia YouTube, uone vile nilivyomnyorosha Mazinge. Na ninaona hata hapa sijui kama atakanyanga. Pigieni Yesu muone kama atakanyanga hapa. Sasa naomba unipe Galatia 3:29. Hiyo ndio imani ambayo ni ya kweli. Yaani watu ambao baba wa imani, yani Ibrahimu, mahali atakuwa ni Wakristo peke yao watakuwa. Hakuna Muislamu atakuwa mahali Ibrahimu atakuwa. Soma andiko.
Na kama nyinyi ni Wakristo.
Soma vizuri. Aha.
Na kama nyinyi ni Wakristo.
Aha, Waislamu.
Na kama nyinyi ni Wakristo.
Aha, Budha.
Na kama nyinyi ni Wakristo. Basi mmekuwa uzao wa Ibrahim.
ndio Mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Na warithi.
Rudia tena.
Na warithi.
Rudia tena.
Na warithi. Sawa sawa na ahadi.
Kumbe Wakristo watarithi ahadi za nani?
Za Ibrahim.
Naomba andiko moja lipatikane, Waislamu watarithi ahadi za Ibrahimu. Isipokuwa ati hii dini ya Uislamu ni mila. Mimi sijauliza mila, nauliza ahadi za Ibrahimu ambazo Mungu amemwahidia Ibrahimu, mtarithi. Sisi tutakuwa pamoja na Ibrahimu katika ufalme wa Mungu. 8:11 Mathayo. Tutakuwa na Ibrahimu. Sasa nyinyi mnasema mtakuwa peponi. Pepo gani? Maana hiyo pepo yenye mnaenda inasemekana kuna mito ya maziwa, kuna mito ya ulevi. Na kusoma Qur'ani 5:90 inasemekana ulevi ni kazi ya shetani. Sasa kama ulevi ni kazi ya shetani, ulevi unafanya nini kwa pepo yenu? Mnasema mnaenda pepo na wake zenu, pepo yenyewe ina ulevi. Na Qur'ani inasema ulevi ni kazi ya shetani. Sasa kazi ya shetani inafanya nini kwa pepo yenu? Wewe soma maandiko.
Inasema, nami nawaambieni ya kwamba, wengi watakuja toka mashariki na magharibi.
nami nawaambieni ya kwamba Maliza.
Nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Maliza. Kumbe wataketi katika ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Na wale watarithi ahadi za Ibrahimu tunapata nani?
Wa Kristo.
Basi watakuwa kwenye ufalme wa mbinguni, sio peponi hiyo yenye iko na ulevi. Mwalimu Sasa Wakristo wanaenda makanisani, Waislamu wanaenda wapi?
niko. Msikitini.
Nauliza Yesu, wewe Yesu, unapokuwa mbinguni kama vile Waislamu wanakubali, malaika wako unatuma wapi? 22:16 Ufunuo wa Yohana. Yesu hajawahi tuma malaika wake kwa msikiti. Huu msikiti huu uko hapa. Yesu hajawahi tuma malaika hapo. Sikiliza andiko.
Inasema, mimi Yesu, nimemtuma malaika wangu,
mimi Yesu ninatuma malaika wangu
kuwashuhudia nyinyi mambo haya Katika makanisa.
wapi? Kumbe malaika wanatuma wapi?
Makanisani.
Na tumeona majini walifanyaje?
Walisilimu.
Majini wakisilimu wanaenda kusali wapi?
Msikitini.
Na malaika wanatuma wapi?
Kanisani.
Ninyi kaeni na majini, sisi wacha tukae na malaika.
Mwalimu, Majini zikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar msikitini,
Naam.
Usipige hiyo tajwidi utapata walai. Sasa nauliza hivi, mwalimu wangu, majina ya watu kanisani wameandikwa majina yao wapi?
Niko
Leo naomba Waislamu wanaoenda msikitini majina yenu yameandikwa wapi? 12:23 Waibrania.
12.
Mimi naomba muite walimu wote kama hawa hawatoshi. Wachana huyo anasema bado. Bado saa hii hatunangojea kesho. Na nikikufa leo. Kama una kitu unaweka toa leo. Sasa niwekea kesho nikikufa. Tunasema tunaniwekea kesho. Toa leo. Naweka kesho. Toa maandiko.
Inasema mkutano mkuu.
Mkutano mkuu
na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Na kanisa la wazaliwa wa kwanza Rudia tena.
walioandikwa. Walioandikwa.
Rudia tena.
Walioandikwa
wapi?
Mbinguni.
Wanaandikwa wapi?
Mbinguni.
Majina ya watu wa kanisa yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Naomba leo kujua majina ya watu msikitini yameandikwa wapi. Naomba andiko lipatikane. Andiko lipatikane. Sasa naomba unipe Qur'ani 43:61. Hii nawacha, hii naijegea chimo, njoo uingie nikufunike.
Inasema Na kwa kweli, yeye Nabii Isa, ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
soma. na kwa kweli yeye Yesu Maliza.
Usikifanyie shaka. Nifuateni.
Nifuateni Muhammad.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kumbe Muhammad anaonyesha Yesu ndio nini?
Njia iliyonyooka.
Watu wafuate nani?
Yesu Kristo.
Basi mimi nawagoja muingie hapa. Mimi nawateka tu, nimechimba shimo, njooni muingie msikie kufunikwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubarikiwe mwalimu wangu. Ubarikiwe mwalimu wangu, maana mimi ukisimama hapa nafurahi tu, sababu mimi ni kama yule ambaye anatafuta mwalimu ambaye tunaweza tuma mahali akahubiri Injili ama akahubiri Uislamu ni nani, na nimeona. Sasa mwalimu wetu ametumia muda wake vizuri, dakika 9 kasoro sekunde fulani sifike dakika 10. Kwa hivyo mwalimu naye simama, ukija pale deal na hoja. Unapoenda nje ya mada ni kwamba una waste time yako na watu ambao wako nje hawatakuwa wamekupata vizuri. Na upande wa ndugu zetu Waislamu, angalieni na sikilizeni vizuri, someni vitabu. Shida ya walimu wengi katika Uislamu ni kwamba hawataki kusoma, ni kwenda na zile hoja za kitambo za kitambo ambazo zimepitwa na wakati. Mimi ni msomi, ndio sababu nasema hivyo. Kwa hivyo someni vitabu.
Aya, mwenyekiti mwenza anasema tusome vitabu. Sisi tumeshahifadhi, jibebeni vitabu vingi mtembee navyo. Sisi hatuna wasiwasi. Walimu wangu hapa hawana shida, elimu imejaa kichwani tu. Wewe bebeni vitabu mjaze meza nzima hapo, hakuna wasiwasi. Vitabu vyote bebeni vya manani nani nani, beba tu. Lakini bado mpaka muda huu mimi kama mwenyekiti nimekaa hapa, nilikuwa nangoja andiko aliotoa mwalimu wangu ndani ya Qur'ani, ile kama ilivyosema bila shaka dini ya haki ni Uislamu. Lakini mwalimu wa Kikristo nimekaa dakika zote nasubiri andiko kwamba dini ya haki mbele ya Mungu ni Ukristo, bali anabambanya bambanya tu na kuungaunga viraka yeye na msomaji wake na kubandikiana maneno, sababu anashindwa kuelewa. Lakini tuachie walimu waweze kwenda kuwafundisha. Mimi kama mwenyekiti leo, na dakika hii dakika ya maswali, dakika ya maswali, swali ni dakika 3, swali dakika 3 kuuliza, kujibiwa swali dakika 5. Alafu baada ya hapo kutakuwa na tangazo muhimu sana ambalo litatangazwa katika uwanja huu kwa ajili ya faida yetu sote inshallah. Kwa hiyo swali dakika 3, mwenyekiti mwenza kuuliza swali dakika 5, na mnaanza nyinyi. Atakayepanda mwalimu wa Kiislamu kujibu swali atachukua dakika 5 tu kujibu swali. Kwa hiyo karibu mwenyekiti mwenza, umlete mwalimu wako aweze kutuuliza swali.
Asante sana chairman mwenzangu. Ni wakati wa maswali, na vile chairman amesema ni kwamba kuuliza swali ni dakika 3. Mwalimu naye simama kujibu swali dakika 5. Tuwe waadilifu wa masaa, maana saa 12 inafika na Waislamu wataenda kuswali, ingawaje walisema kwamba wanaenda na ndugu zao. Sawa. Sasa nataka mwalimu uje upeperushe swali, swali nzito ambalo litashinda mwalimu wa Kiislamu kujibu, na akishindwa kujibu mimi niko hapa nitamjibia. Asante.
Naam, ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema kuwa wa Kristo, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayami thumma stawa ila as-samai alladhi kana qabla al-makan wa huwa yakunu qabla al-makhluq. Amma ba'd. Hatari sana. Mwalimu wangu, ningeomba unisomee, maana nimesikia kuna hapa watu wanasema sisi tulikuwa Wakristo tukatoka, tulikuwa hivi tukatoka, na akatoa kwanza andiko kabla sijauliza swali. Yuda 1:4 malizia, nikuonyesha makafiri ni wanani. Waislamu, mwalimu wenu ndio anafanya nitoe hii andiko, acha nikuonesheni makafiri ni wanani.
Inasema Yuda 1 mstari wake ni wa 4.
Yuda 1:4.
1:4 Yuda.
Ndio.
Inasema maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Watu waliowekewa tangu zamani.
Watu waliowekewa tangu zamani Hukumu hii.
hukumu hii. Makafiri.
Kwanza wale waliowekewa tangu zamani hukumu hii wanaitwa makafiri.
Inasema wabadilio.
Haya makafiri kwanza wabadilio.
Maana inasema hivi, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Ndio.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Safi.
Makafiri.
Makafiri.
Wabadilio neema ya Mungu wetu.
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Nao humkana.
Nao humkana
yeye aliye peke yake Mola.
Yeye aliye peke yake Mola.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe makafiri na wale ambao wanakataa Mungu wa pekee na nani?
Na Yesu.
Sasa sunaona Waislamu nyinyi makafiri.
Ni kwanza
Sunaona sasa. Mwalimu wangu.
Naam.
Qur'ani 42:52.
42:52.
Niulize swali, hii swali ikijibiwa magharibi ninaenda swali na nyinyi, na nikifika msikitini hata mimi sifundishi, hapo hapo inaswalisha.
Inasema na namna hivi, tumekufunulia wahai,
na namna hivi tumekufunulia wewe Muhammad wahi kwa amri yetu.
kwa amri yetu, Ulikuwa hujui kitabu ni nini?
Allah anaambia Muhammad, tulikukuta hujui kitabu ni nini Tulia.
wala imani.
Kumbe Muhammad alikuwa hajui kitabu ni nini wala imani. Na mtu asiyejua kitabu wala imani, kwa jina rahisi, huyu ni mpagani, maana hana kitabu wala imani. Swali yangu, je, Muhammad alipoambiwa katika 6:14 asilimu, alikuwa wa dini gani? Maana alikuwa hajui kitabu wala imani. Na nani alimusilimisha? Maana ili mtu asilimu lazima kuje mtu amwambie sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hiyo ndio kusilimu. Sasa Muhammad alikuwa hajui kitabu wala imani. Ukisema alizaliwa Muislamu, wewe ni muongo, maana hakuwa anajua kitabu wala imani. Nani aliyemsilimisha na alisilimu kwa shahada gani? Kama haujui sema tu haujui, si mnaangaliana hapo.
Asante mwalimu, asante mwalimu. Ametumia muda wake vizuri. Kwa hivyo nataka mwenyekiti, simamisha mwalimu wako ajibu swali. Na tuko hapa tunasikiliza vizuri.
Haya. Hilo ni swali zuri mwenyekiti mwenza. Mwalimu wako kauliza swali zuri, lakini ajifanye kwamba akisilimu yeye anakwenda kuswalisha, mpaka uende madrasa tena. Ukasome tena madrasa. Haya. Twende haraka haraka. SASAKA. Mwalimu SASAKA, jibu swali kwa dakika 5. Maiki ile pale. Dakika 5 jibu swali.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza salamu kwa Ndacha. Ametoka hapa akasema pepo ya Waislamu watakuwa na pombe. Sasa nyinyi muone ni hatari. Na Yesu asema ataenda kunywa huko na sisi. Sasa wewe utakuwa wapi? 26 29 Mathayo, twende. Yesu ashasema huko nitakunywa na Waislamu huko. Nyinyi kunyweni hapa, sina na kunywa huko. Twende. Haraka haraka mwalimu.
Kitabu cha Mathayo.
Naam.
26. Ngapi mwalimu?
Twende 26 29.
Inasema kitabu hichi kinasema hivi 29. Lakini nawaambieni 29, lakini nawaambieni sitokunywa kabisa
Naam. Yesu asema sitakunywa kabisa
tangu sasa uzao huu wa mizabibu
tangu saa hii uzao wa mizabibu
hata siku ile
hata siku hiyo, siku ile
nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Unaona sasa, kwa hiyo kuna ufalme, kuna hiyo tunateremsha wenye ladha kwa wanywao, si mnapiga kakao unaanguka mtaro wa sima mbili mara kama simu na ndani ya mtaro, sio hiyo. Ile ya kule ni fresh. Yesu anakunywa hiyo. Swali ya kijana nzuri tumeisikia, lakini tatizo ni moja, hajazingatia neno hili ambayo inatumika hapa. Inaweza tumika neno moja lakini ina maana zaidi ya moja. Kwa mfano, naweza sema kaa, kaa, kaa chini, kaa, kaa la moto. Sasa nikisema kaa utajua nimesema nini. Lazima uangalie sentensi vile ilivyo ili kupatia neno kaa na maanisha nini. Kwa hivyo neno moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Kwa mfano, Qur'ani sura ya 3 aya 113. Hebu sikia hiyo alafu niambie utaiweka wapi. Twende.
3:113.
Unaposikia kusilimu kwa Muhammad si kuhama kwa dini fulani hadi dini nyingine. La, twende.
113.
Naam.
Inasema hivi mwalimu,
Naam, hiyo mic hiyo.
wao walipewa kitabu.
Ile mic ile.
Hebu tumie nyingine, hiyo ina shida hiyo.
Inasema hivi, wao waliopewa kitabu sio wote, si wote sawa katika hao waliopewa kitabu
Naam. Ndio. Sio wote. Naam. Twende. Waliopewa kitabu wamo.
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani
Naam. Twende. Na pia twende. Yaani kusujudu kwao, yaani ala, umesikia hiyo?
wamesilimu.
Kwa hiyo kule kusujudu maanake wamenyenyekea, wamesilimu. Imetumika neno moja. Kwa hivyo imetumika neno moja lakini ina maana zaidi ya moja. Kwa mfano, Nabii Ibrahimu aliambiwa silimu, hakuwa Mkristo ndio asilimu. La, hebu Qur'ani kama sikosea, sura ya 2 aya 131.
2:131.
Naam.
131 inasema hivi mwalimu.
Naam, ndani ya Qur'ani.
31 inasema hivi 31 31.
Naam.
Alafu hii page
Alipoambiwa silimu akasema nimesilimu juu ya ulimwengu. Twende.
inasema hivi, na Ibrahimu alihusia wanawe,
Naam. Na Ibrahimu akahusia wanawe.
haya wanawe, na Yakobo pia akahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagueni, amechagulieni dini hii, basi msife ila ninyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ndio. Asante. Enyi wanangu. Ndio. Asante. Basi msife. Twende.
Je, nyinyi Wayahudi na Manasara mlipokuwepo alipomfikia Yakobo mauti, alipoambia wanawe, je, mtamwabudu nani baada yangu?
Ndio. Ndio. Je, maliza.
Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu, Ismaili na Ishaka, na Mungu mmoja tu, na sisi tumenyenyekea kwake.
Twende. Maliza. Naam. Enda, umesoma 132, enda 131.
Narudi juu kidogo, inasema hivi, kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, Ibrahimu nyenyekea.
Naam. Nani? Alipomwambia Ibrahim fanya nini? Sasa kwa Kiarabu nimsaidie kijana, aliuzwa, aliambiwa silimu. Kwa hivyo kusilimu maana ni kunyenyekea amri, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuhama dini hadi dini. Ndio naambiwa Muhammad au wa kwanza miongoni mwa wenye kusilimu, hakuwa Mkristo akaja huku, la. Kwa hivyo Ibrahimu naye utamweka wapi? Alikuwa Mkristo? Ushindwe katika jina langu. Nafikiri chairman, hata sina haja ya kwenda mbali.
Naam, muda wako umeisha.
Muda hata kama hujaisha na kati ya pale, because jawabu ishapatikana. Usiharibu muda.
Aya, sasa nitamwachia mwenyekiti mwenza Ni swali pande wetu kweli. Ni swali pande yetu sisi Waislamu. Wao ndio wameanza kuuliza. Kwa hiyo tunaenda haraka haraka, nitamleta ustadhi wangu, mwalimu wangu Muhammad Abdul Karim. Muhammad Abdul Karim, uliza swali zito waweze kulibeba ndio nyumbani wakalifanyia kazi.
Washa washa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yani huyu bwana la yadri wala yadri annahu la yadri. Unajua Waislamu kilichofanyika hapa ni nini? Katika lile swali wiki jana akauliza, unajua ni nini? Yaani kapindisha ulimi kidogo tu. Aya iliyotoa katika Qur'ani inasema Mtume Muhammad hajui imani. Kutojua imani ni tofauti na kuwa na imani. Qur'ani 30:30 inasema kila anayezaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Kwa hivyo Muhammad alipozaliwa alizaliwa akiwa ni Muislamu, ina maana imani anayo. Kuna kuwa na imani na kutojua imani. Sasa kilichofanyika hapo kijana kapindisha elimu kidogo tu kwamba aya inasema Muhammad hajui, yeye kauliza wapi Muhammad kuwa na imani? Haya ni mambo madogo rafiki yangu, hiyo ni bahari kubwa bwana Pauli. Lazima unaona anacheka eh? Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Swali naenda kuuliza kwa bwana Ndacha. Ndacha alitolewa andiko na ndugu yangu XP sura ya 6 126 inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Yeye bwana Ndacha alichofanya hapa, kaja akatoa andiko katika Biblia 12:15 inasema, na njia ya mpumbavu pia imenyooka. Swali langu, kama wewe bwana Ndacha utachukua andiko la Qur'an uliweke sawa sawa na ndani ya Biblia, jibu hili swali. Qur'an 53:46. Chomeka hiyo. Hii huna mzee, andika.
Qur'ani 53
46.
46.
Qur'an unaposoma lazima ufahamu tajwidi. Tajwidi wewe hujui, lazima usome lughatan wa istilahan, lazima uitafsiri Qur'ani kilugha na kisheria, hujui. Lakini kwa kuwa tuko hapa tulikuwa tunakusikiliza tuko mbali, tutakufundisha. Usitoe andiko la Biblia na Qur'ani ukaliweka sawa sawa ukatafsiri jinsi unavyotaka wewe. 53:46 kwa msomee huyo, hana hiyo.
Inasema hivi, katika mbegu ya uzazi
Naam. Qur'ani inasema katika mbegu ya uzazi inapomiminwa,
inapomiminwa, inapotiwa katika fuko la uzazi.
Subiri. Sasa Qur'ani imeeleza kumbe mbegu ya uzazi inamiminwa. Sasa mimi pia nachukua andiko hilo la Qur'ani na linasibisha ndani ya Biblia. Timotheo wa pili 4:6. Soma hiyo. Mwalimu mwenzangu anacheka. Subiri. Si anatutaka sie ndio sisi hapa.
Timotheo ngapi mwalimu?
Timotheo wa pili 4:6.
4:6.
Msomee huyu kijana.
Huyu kijana mzuri asome.
Wewe unanasibisha andiko la Qur'ani na Biblia sawa sawa? Nimweke sawa huyu.
Inasema hivi, kwa maana mimi sasa
Naam. Kwa maana Paulo anasema mimi sasa Paulo anasema namiminwa.
namiminwa,
Endelea.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Ndio.
Inasema hivi, nimevipiga vitu.
Ndio. Inatosha. Paulo anasema anamiminwa. Qur'ani inasema mbegu ya uzazi inamiminwa. Swali langu, kama unataka sisi tukubaliane na wewe ya kwamba njia ya mpumbavu ndio ile njia ya Uislamu, haya na wewe njoo tujibu swali hili. Paulo kama anamiminwa, anamiminwa nini? Salamu alaikum.
Asante sana mwalimu upande wa Kiislamu. Si mimi ndio nataka kuleta mwalimu wangu. Najua hawa walimu huyu chairman wangu anapenda microphone sana. Nikichukua tena analalamika. Mtalalamika sana, tuko hapa mpaka Friday. Sasa ni kwamba mwalimu ameuliza swali, lakini mimi ninachoshangaa ni kwamba walimu wa Kiislamu wanapokuja hapa badala wajibu swali wanachipakapaka. Mtachipakapaka paka lini? Mtachipakapaka paka lini? Sasa anauliza swali, mbegu inamiminwa, Paulo anamiminwa. Kwa hivyo anataka kujua Paulo anamiminwa nini? Ah, njoo mwalimu, njoo. Anaona sasa ameuliza swali ngumu. Wacha sasa tukufundishe, maana Biblia si Qur'ani, utaingia vile unavyoingia hivyo.
Angalau huyu wangekuwa wamemuinua mapema huyu. Angalau kidogo. Naonekana hata lugha ya Kiarabu anajua. Wengine ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hebu nisaidie hiyo hiyo Timotheo amesoma 4:6. Kwanza nilidhani ya kwamba hapa Mombasa Watu wanajua Kiswahili. Kumbe huyu tena nataka tena nimfundishe Kiswahili. Kiswahili inakuwa na jina moja na lina maana mingi. Nasema kaa. Kaa kama ile iko pale, ama kaa ile kaa ya moja. Yaani ni jina moja na lina maana mingi. Sasa wewe umechukua Qur'ani ukasema kumiminwa mbegu, unaona ya uzazi. Sasa ukakuja pale kwa Paulo ukasema kumiminwa. Sasa kama ni kumiminwa mbegu ya uzazi, alikuwa anamiminwa mbegu ya uzazi anakufa. Wewe unamiminaga mbegu ya uzazi unaua mtu.
Tayari sana.
Hebu soma andiko hiyo.
Inasema kwa maana mimi sasa nimemiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Ndio Kumbe hiyo kumiminwa kwake ni kutaka kufanyaje?
Ni kuuawa.
Ni kufanyaje?
Kutaka kuuawa.
Sasa wewe unataka kuchukua hiyo. Wewe tukiweka hiyo sasa akili yako. Anamiminwa mbegu ya uzazi anakufa. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Mada ya leo, dini ya kweli ya mitume na manabii. Kwanza nisaidie Qur'ani 62:3. Huyu hata huyu mumuinue kesho huyu.
62:3.
Kila siku na mtu wake zamu. Jana ex-pastor, leo Sasaka, kesho Abdulkarim, kesho kutwa Mazingi aingie akule kibano arudi Tanzania.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Amemleta miongoni, hebu rudia tena.
Amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao. Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu walikuja Waislamu walikuja Sasa waliokuwa mbele ya Waislamu walikuwa kina nani?
nyuma. nyuma.
62 62 Qur'an.
Inasema Hakika walioamini mitume wa zamani huko,
inasemaje? hakika wale walioamini mitume wa zamani huko
ni Mayahudi na Wakristo.
Atana nani?
Ni Mayahudi na Wakristo.
Waislamu wakaja Waislamu wakaja Sasa naomba unichukulie kitabu kiko hapo kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu, katika ukurasa wa 223.
nyuma. nyuma.
Ukitaka hapa uende hapa Adam Traders utapata hiyo kitabu, kinauzwa hapo ndani. Halali na Haramu ni kitabu kubwa.
Inasema Muislamu anaamini kuwa,
Hey, Muislamu wa kweli anaamini kuwa
asili ya Wayahudi na Wakristo, Wayahudi na Wakristo ni dini mbili za Allah.
rudia tena, maliza, Ate?
Ni dini mbili za Allah.
Kumbe Ukristo ni dini ya nani?
Ya Allah.
Hiyo kitabu chenu mkaandika nyinyi, mashehe wenu wamesema sisi dini yetu ni ya Mungu.
Wakatuambia twende madrasa mwalimu.
Tena wanasema twende madarasa. Madarasa kuna wale wanapelekwa.
Inasema hivi.
Nipe hadithi yenyewe inaitwaje?
Inasema katika tafsiri ya Umdatul Ahkami.
Hiyo ni kitabu kubwa nayo hapa Adam Traders utapata.
Sikia sasa Sasaka.
Wale wanaenda madrasa
Watoto gani wanaenda madrasa? Watoto mazuzu na waliofeli.
Waliofeli
ndio hupelekwa madrasa.
Waliofanyaje?
Mazuzu na waliofeli.
walio Mimi bado sijafeli, siwezi enda madarasa. Haya, nafikiri sitakula muda mwingi, nitamalizia hapo.
Mwalimu, tosha, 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 tosha. Kesho ipo, tunaendelea. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu. Haya.